Mimi kwa majina naitwa Hamisi Juma. Kazi zangu mimi nafanyia hapa mtaa wa Nyamwezi na Msimbazi. Msimbazi ni Nyamwezi na Mafia. Jana mnamo saa 1:20 tuliona moshi ukiwa unafuka. Kabidi tutoke ofisini kuelekea moshi unakotoka. Tukasogea kweli tukaona moshi unatoka sokoni. Baada ya kufika, tufika paka mlangoni pale, lango kuu la Kariakoo. Tukaona moto umewaka kule juu kwenye karibu na upande wa benki kule. Moto ulikuwa unafuka huko. Umewaka. Kwa hiyo baada ya hapo tukamuuliza mlinzi, vipi umefanya jitihada gani za kutoa taarifa kwa mabosi wako? Mlinzi akasema mimi nimeshatoa taarifa, lakini bosi alichonijibu ananiambia yeye sio fire, wasubiri fire waje wazime moto. Baada ya kukaa mpaka saa 2:10 ndio fire walikuja. Ikaja gari moja ya fire kwa upande wa nyuma benki kule, ndio walipoanzia kuzima moto. Walizima moto dakika 2 maji yameisha, wakaondoka. Walivyoondoka tumekaa saa 3:15 zinakuja gari zingine mbili, zikawa jumla tatu. Wakaja na hiyo nyingine iliyokuja ya kwanza. Wamekuja ukuta moto ushaenea. Badala ya yale maduka manne moto ulikuwa umeshaenea kote huko juu, kote. Kwa hiyo wamejaribu kupiga maji, wamepiga maji imeshindikana. Maji yakaisha, wakaondoka tena. Mpaka saa 5 mimi naondoka hapa. Moto ulikuwa ni mkubwa, ulisha huko juu wameudhibiti kiasi, chini ukashuka chini, umeanzia geti la kule juu kwenye vikapu kule. Tayari ulikuwa moto umeshaathiri mpaka chini, baadaye ukahamia huku geti la huku geti kuu. Kwa hiyo moto kwa kweli umeathiri sehemu kubwa sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali pamoja na jeshi la zimamoto wawezeshwe vifaa. Vifaa jeshi la zimamoto hakuna. Ili tusidanganyane, hizi fire kuja sio fire zile za kisasa ambazo zinaweza zikazima moto kitaalamu. Haya ni kama mazingaumbwe tu. Kwa hiyo tunaiomba serikali ijitahidi kwa ajili ya uwekezaji kwenye fire, kwa sababu jiji la Dar es Salaam ndio hazina ya nchi. Lakini mwisho wa siku hakuna wanachosaidiwa wafanyabiashara. Mfano mali zilizopotea huku ni nyingi. Mali zimepotea mabilioni hapa, watu wana ndio maisha yao. Sasa hatujui serikali itakuwa na mkakati gani juu ya soko hili kuungua na jinsi watakapowafidia labda wananchi, sababu kikubwa ni watu wapate riski. Sasa kama riski sasa hivi leo tayari ndio zimeshakuwa majivu, kuna nini tena mwandishi wa habari? Wewe mwenyewe unaona mpaka sasa hivi bado moshi unatoka na moto bado unaendelea, lakini hakuna jitihada yoyote. Jitihada zipo lakini hazina faida, sababu kama zingekuwa na faida na maana moto ungeshazimwa. Kwa hiyo sisi kwa kweli bado takiwa serikali ifanye jitihada kwa ajili ya kutafuta namna nyingine yoyote kupata haya mafaya haya ya kisasa, sio haya ambayo inakuja na maji lita 1500, lita 7000, na lita 7000 kiutaalamu lita 2000 zinarushwa ndani ya dakika moja. Lita 2000. Sasa hiyo ikija na lita 7000 zinarushwa dakika ngapi? Si dakika 2 tu na nusu au dakika 3. Hamna tena, inaondoka. Kwa hiyo miundombinu itakiwa imarishwe na jeshi la zimamoto. Serikali pia ndio, sababu hili ni shirika la serikali, lazima serikali yenyewe ndio itoe support. Bila serikali kutoa support, ina maana wananchi sisi majanga yakitokea kama haya ndio maafa yetu sisi.